Labda kuna mmoja aliongea kwamba labda kama bosi anapenda chakula chenye ladha hii, huo unampikia ladha hiyo hiyo. Hapana. Umezoea labda mchicha huo unachemshwa, unapikwa tu na kitunguu. Siku nyingine una uwezo wa kuboresha ule mchicha, weka hata carrot. Siku hizi unaweza ukaweka hata nazi kidogo. Sio lazima umpikie ladha ile ile. Unatakiwa ujifunze, uwe unaboresha kitu ambacho unakifanya.
Ungekuwa na bosi kama bosi Aaron hapa, da, nafikiri angekuwa anaongeza mshahara. Ndio vitu vyake anavyopenda, eh? Sio mambo ya vitunguu kila siku. Napenda mchicha wa nazi, siku nyingine unaweka ile cream. Safi. Kwa hiyo jamani, sio kuishi kwa mazoea. Kuna mstari mmoja ambao mimi ndio kama uti wa mgongo kwenye Biblia huwa naupenda sana. Unasema kwa mapato yako yote utafute maarifa. Yaani mstari unasema hivi, ukiwa na njaa sana, sawa, alafu ukakuta kuna chakula kinauzwa na kitabu kinauzwa, unakushauri uchague kitabu badala ya chakula. Sasa kazi kwenu. Sasa wengi hapa mnapenda kuongea ongea maneno mengi, lakini ukiangalia Biblia inasema utawajua kwa matendo yao, si ndio? Yaani huoni kabisa mtu yuko kwenye kujiongezea maarifa, hasomi chochote. Akiingia kwenye mtandao anaangalia vichekesho. Ehe, hana kitabu chochote hata cha kumwelekeza labda mapishi, usafi, nini, hana. Sasa huyu mtu yani atabadilika vipi? Matokeo yake ndio hivyo, mnakuwa na mavichwa yaliyojaa makamasi kwa sababu huingizi chochote cha maana. Kwa hiyo Biblia inasema kwa mapato yako yote ufanyeje? Hamjataka kusikiliza, eh? Sio maneno yangu sasa, mkasirikieni Mungu, kwani mimi ndio nimeandika Biblia. Kwa mapato yako yote tafuta maarifa. Hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Na hiyo mimi binafsi naweza kusema ndio siri na inayonipa mimi ujasiri, kwa sababu najitahidi sana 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 kuhakikisha naongeza maarifa. Haya. Grace kashasema kwamba aishi kwa mazoea na anajifunza. Hiyo kujua sio kupika mchicha wa kuweka nazi, mchicha wa kuweka krimu, sio nini, kwani vitu vinapatikana wapi? Wewe sasa hivi kutaka kujifunza hivyo vitu huwezi? Nauliza nyie wote mliokuja hapa, hauwezi kujifunza? Ehe. Ila naishi kwa mazoea. Tabaki hapo hapo.
Subiri mwaka uishe. Ulitaka kuongezea, Grace? Mabosi wanakusikiliza. Inawezekana hao ndo wakawa wa kwanza kumchukua super dada. Wanakusikiliza, wanakusikiliza.
Kingine ambacho naweza nikawashauri wadada wenzangu ni kubadilisha fikra na mitazamo. Nilichojifunza ni kwamba wadada wengi tumefanya hii kazi ya nyumbani kama ni kazi ambayo haina thamani, haina maana. Lakini kwa ninavyoona mimi, ukiwa unafanya kazi, narudi kule kule kwenye kuitambua thamani na kuboresha kitu ambacho unakifanya. Sio tu kwenye kazi, unatakiwa pia ujiboreshe na wewe mwenyewe. Wengi huwa tunafeli kwa sababu umezoea ukifika pale utakula, utalala. Mwisho wa siku huweki malengo. Hela ambayo unaipata pale utaitumia, labda nitasuka, nitanunua simu nzuri. Mwaka unaisha, unajikuta hujafanya chochote kwenye kufikisha au kufikia malengo ambayo unatakiwa kuyafikia. Kwa hiyo nachowashauri wakiwa wanaenda kazini, watafute hata diary, tengeneza mfumo wako wa maisha yako wewe mwenyewe. Yaani huo unajua kabisa nikiwa nafanya hii kazi labda mwaka huu nataka nipate kiasi kadhaa niweze kufanya kitu fulani. Mimi naamini ukiwa unaweza kuweka malengo na kufanya kitu kile hicho kitu ambacho unakitamani kukifanya, utafanya kazi pia kwa bidii.
Haya.
Huyu dada akamaliza kipindi. Hao wengine si mtakuwa mnachangia nini, lakini Grace kamaliza show ya leo. Kubadilisha nini? Fikra. Unajua wengi mnakuja huku kama nini? Kama watumwa. Tayari mmeshajidharau. Unajiona umetoka kwenye umaskini, we ni mtumwa tu, ni dada wa kazi, ni beki tatu. Tuna majina mengi dunia inatuitaga, si ndio eh? Lakini nawaambia kuna jina moja tu Yesu alisema mimi ni mwana wa nani? Sasa fikra zinaanzia hapo. Ukibadilisha fikra zako wewe kama ni mwana wa Mungu, popote unapokwenda unafanya kazi yako kwamba Mungu ndiye anayejaji hiyo kazi.
Na binadamu majina watakayokupa haijalishi. Watakuita beki tatu, watakuita dada wa kazi. Si ndio? Mimi saa hizi ni dada wa kazi tena. Si waliniita beki tatu, waliniita dada wa kazi. Sasa hivi bado niko kwenye udada wa kazi. Si niko hapa nawahudumia na bado naendelea kuwahudumia mimi kama mwana wa Mungu. Na ndio maana taratibu zetu zote tulizoziweka, tena tumeweka tunavyofanya vipindi ni kwa ajili ya hukumu ya haki. Tusije tukaanza kuambiwa oh, wale wanawakandamiza wanani. Tumekubaliana kwa maandishi. Utafanya hili, utafanya hili, utafanya hili. Usipofanya tunakuuliza ehe, shida nani? We mwenyewe. Kwa wadada wengi unaona kinachowaangusha ni fikra, kwa sababu wanataka kujiona victim. Wanataka kujiona wahanga, watumwa, waonewe huruma huruma. Yaani hawatengenezi thamani yoyote. Yeye anataka aonewe huruma, apewe hela. Akienda kwenye nyumba ya mtu kwa sababu si hajioni kama mwana wa Mungu, anaenda pale kama anajifanya anataka kuonewa huruma, lakini na yeye ni shetani fulani ambaye yuko katika mwili. Kwa hiyo anaenda pale anataka kuleta maafa kwenye nyumba za watu, anataka kuleta taharuki. Yale mambo tunawaambia msiende huko mkajivalisha valisha vitu vya ajabu ajabu, lakini bado mabosi wanaleta changamoto nyingi za mavazi ya ovyo ndani ya nyumba za watu. Huyo sio mtu ambaye ameenda kama mwana wa Mungu sehemu anataka kutoa huduma, si ndio? Si ndio? Nyie mtoka mmekuja hapa, nataka mtu atoe ushuhuda wa jambo baya tulilowahi sisi kulifanya. Maana leo tunaongea kwa matendo yetu. Zaidi dada atakuja hapa ataanza kuongea, wale hawafai. Kwa lipi? Tutoke twende, kuna madalali wengi wako huko. Haya sawa, nendeni, kwa nini mlikuja hapa? Sisi tuna standardi zetu. Tumeweka viwango vya thamani vya ubora. Mtu anayetaka kuja hapa aje kwenye hiyo level na abadilishe fikra zake, abadilishe mtazamo wake. Lakini mnapokuja mnakuja na mafikra ya kishetani na mnataka kuyaendeleza na mnataka kuyaweka humu ndani, muyapeleke kwa wadada wenzenu, hamuwezi kufika. Kwa hiyo Grace ameongea kitu kikubwa. Unataka mabadiliko ya maisha yako yote. Na hichi ndicho kinayosumbua kizazi hiki cha sasa cha Watanzania, sio tu wadada wa kazi, cha Watanzania wote. Hata mtu sijui amepewa cheo kikubwa namna gani, akienda pale anawaza aibe, anawaza yani afanye tu kitu ambacho ili mradi sio kitu ambacho kinamtangaza Mungu. Sasa wewe ukijiona ni mwana wa Mungu, na hicho ndio namba moja kabisa, kwamba Mungu amekuleta hapa duniani uje uhudumie watu, na katika kuhudumia watu kuna madaraja. Utaanza na madaraja ya chini ambako ndo kwenye kazi za ndani na kazi nyingine za kawaida, lakini Mungu anataka akupime kwa hayo madogo. Ukionyesha uaminifu, utumishi uliotukuka wa uaminifu, ndio utaenda utapanda ngazi na utakuja kuwa na ujasiri kama mimi nilionao kusema nilianza kwenye kazi ya ndani, lakini Mungu amenifungulia, Mungu amenipandisha daraja hatua kwa hatua mpaka hapa nilipofika. Lakini haikuja siku moja. Wewe unataka siku moja uende ukutane na baba mwenye nyumba amfukuze mke wake akuwekewe ndani. Huo si shetani huo? Unataka uende ukae kuanzia asubuhi bosi wako akiondoka, wewe nao unarudi kulala. Alafu unataka mwisho wa mwezi ukifika ulipwe mshahara. Huo si ni ushetani huo? Mungu atakufunguliaje milango? Mungu atakupandishaje daraja? Kwa hiyo fikra mnazokuja nazo ni fikra za kishetani, ni fikra ambazo zimechangiwa na malezi na makuzi, kwa sababu mmeshaaminishwa kazi za ndani ni mbaya. Lakini Biblia inatuambia Yusufu alikuwa mtumwa na alienda utumwani na alitumikishwa na alipata changamoto, lakini baadaye Mungu alimuinua. Kumbe ile njia Yusufu alopita ni njia iliyokuwa inamwandaa kuja kuwa waziri mkuu, kuja kuwa mkuu wa nchi. Kwa hiyo njia unayopita leo haina tofauti na aliyopita Yusufu. Hakuna. Ila kikubwa ambacho Yusufu alifanya, kila hatua aliyokuwa anafika, hata aliposhawishiwa na bosi wake kulala naye, alisema kwa nini nimtende dhambi Mungu wangu? Kwa hiyo Yusufu alikuwa anapita kwenye zile kazi na zile changamoto akimwangalia nani? Akimwangalia nani? Mbona mnanikodolea macho? Kwani naongea Kichina? Au kwa sababu nawapiga kwenye mshono? Ndio hivyo sasa. Si mnataka hela? Hela ni nyie, wewe ndio pesa, na pesa yako unaitoa kwa kutoa thamani. Na unapotoa thamani, itoe hiyo thamani kana kwamba Mungu anakuona, kwamba Mungu umenipa hiki kidogo na kifanya kwa uaminifu ili uweze kuninyanyua kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Badilisheni fikra. Kwa hiyo niweka na kazia tu pale kwa Grace. Mbadilishe nini? Mbadilishe nini? Hiyo. Ukiona upo kama umepigwa bomu, yani umekuja hapa kama umelazimishwa, umekuja kwenye hizi kazi kama vile yani sijui unataka kunyongwa, una fikra potofu. Yani kuna Kuna kitu ambacho unatamani ambacho Mungu anataka uanzie hapa kwanza. Yaani wewe unataka kujiona mimi hadhi yangu sio hii, lakini kwa nini uko hapa? Kwa nini bado uko kwenye hii hali? Ni kwa sababu Mungu anataka akutreni. Anakutreni vipi? Unyenyekevu wako. Unavokaa na bosi wako, una unyenyekevu, una utii, unajituma, unapambana. Kwa hiyo uko kwenye hizi kazi kama shule, kama training. Utakapoichukua hivyo na ukajua, ukamwomba Mungu, ukamtanguliza Mungu, lazima utafanikiwa. Hakuna maajabu. Lakini utakapokuwa huko kwenye hizi kazi unawaza tu sijui nitapata wapi bwana, sijui nitapata, maana hayo ndio tuliolelewa nayo wanawake. Tumeaminishwa kutanua tanua zaidi miguu kuliko kutanua akili zetu. Kwa hiyo unachowaza, aidha umpate bosi wako humo ndani au bodaboda gani sijui anatumwaga kuleta vitu, wewe ndio unapita naye. Ndugu yangu, hizo ni fikra za kimaskini na zitaendelea kukudidimiza siku hadi siku. Ukibadilisha fikra, bosi wako hutamuona kwa tamanio la kutaka kulala naye ili akuongezee pesa au upate chochote kwake, au mtu anayetumwa hapo nyumbani huwezi kuanza kutengeneza naye mazoea kwa ajili unataka chochote. Utakitumia kile kile unachokipata sasa hivi, mshahara wako utaubajetia na utamwomba Mungu kupitia hicho kidogo aweze kukupeleka hatua ya zaidi. Na hao ndio watu tunaowalea, na hayo ndio maono ya Wadada Center. Sawa jamani? Haya.
Wadada Center. Wadada Center. Majina yangu naitwa Cecilia Mole. Ninamshukuru mkurugenzi, namshukuru Madam Joyce Kiria kwa sababu pasipo wao sisi tusingefika hapa. Namshukuru bosi wangu Madam Jojo kwa kunipenda na kunichukua na kukubali kunifundisha. Namshukuru Mungu kiujumla kwa sababu ya zawadi ya uhai aliyotupa. Mada ya leo, dada anawezaje kuonyesha thamani yake kwa mwajiri wake? Jambo la kwanza ni uwajibikaji, uaminifu, kuwa na suluhu, kujifunza, kuboresha ujuzi, mawasiliano mazuri, nidhamu, tabia njema, kujali kazi kama yako, kushirikiana na timu. Hayo yote yanamfanya bosi, yanatufanya sisi tuweze kuonyesha thamani yetu kwa bosi tulioko naye au bosi ambaye tunafanya naye kazi. Kwenye uwajibikaji, moja kwa moja nenda, mimi nimeajiriwa kwa level ya smart dada. Ninafanya kazi na bosi wangu kama anavyonielekeza. Zaidi ninajiongeza kwenye mengine hata ambayo hajanielekeza kufanya, lakini ni kwa ajili ya kuinua ofisi. Kwa hiyo kwenye level yangu niliyoajiriwa ninajituma. Nimeajiriwa kama smart dada, nataka kufanya kazi kwa kiwango cha smart dada na sifanyi kazi kama traditional. Nafanya kazi kwa kile kiwango ambacho na zaidi, yani nafanya na zaidi ili nije niwe dada bora zaidi. Professional dada. Jambo lingine, natambua kazi nilizopewa na ninazitenda vizuri kwa kiwango cha kupongezwa na bosi wangu. Kiukweli nafanya kazi vizuri, najisemea mimi mwenyewe, na mara nyingi bosi wangu amekuwa akinipongeza zaidi, ananitoa out. Naenda kwenye mahoteli makubwa, yani kwa ajili ya Wadada Center nimejikuta naenda hata kwenye hoteli ambazo sikuwahi kufika.
Naomba rudia, rudia, rudia tena, rudia, rudia. DJ rewind. Hebu rudia tena hapo, rudia, rudia kama tatu. Hajasikia. Unajua hoteli ni nini? Hebu rudia, hajasikia. Kwa ajili ya Wadada Center?
Kwa ajili ya Wadada Center ikiongozwa na mkurugenzi Aaron na Madam Kiria, nimejikuta naenda kwenye hoteli kubwa kubwa Posta. Yaani napandishwa gorofa, bosi ananishika mkono kwa sababu naogopa kupanda kwenye zile nini lifti. Sema la ukweli nasema. Alinipeleka mahali ambapo nikajiuliza.
Kule kina Moleli wanaogopa lift, itabidi tumpeleke Akila tukamwangalie anapanda gorofa hapa.
Na yote hayo ni kwa sababu ya uwajibikaji mzuri. Ukiwa unawajibika vizuri.
Umepelekwa kwenye meza za wakuu, si ndio? Kwa sababu ya huduma yako umepelekwa kwenye meza za Unapata ku experience wakuu wanacho experience.
Nimepelekwa kwenye meza za wakuu. Za wakuu.
Endelea.
Kwa mara ya kwanza nilikaa meza za kuzunguka. Yaani unakuwa hapa baadaye unajikuta uko kule. Namuuliza bosi wangu kwani huku ni nini? Ilivyofika jioni kuna mtu alinipigia WhatsApp. Nikamwambia mimi niko Dubai kwa sababu naona kule chini naona taa zile kule. Kwa kweli kwa kupitia Wadada Center nimejikuta nimefika mahali ambapo sikuwahi kufika na ninafurahia na nina enjoy. Kwa taarifa hiyo ni kwamba ninajitahidi kufanya kazi vizuri kama ninavyoelekezwa na kama bosi anavyotaka nifanye. Kuna swali kwamba je, inapotokea changamoto unafanya mawasiliano mazuri na bosi wako? Changamoto yoyote inayotokea ofisini kwetu, nawahi kumwambia bosi ili tuweze kushirikiana, kwa sababu siwezi kufanya mwenyewe, huenda nikaharibu zaidi au hakupenda nifanye kile kitu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutoa taarifa. Kwa hiyo kwenye mawasiliano lazima utoe taarifa. Kama una mawasiliano mazuri na bosi, huwezi kumpa taarifa aidha ya changamoto yoyote iliyotokea au jambo lolote ambalo linatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa mawasiliano mazuri nimejikuta kwamba nafanya kile ambacho namjulisha bosi wangu mapema kama kuna nguo, kwa sababu sisi tunashughulika na mambo ya dry cleaner. Wanaokuja pale ni mabosi wakubwa sana, ni watu wakubwa. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linakuwa na changamoto yoyote nawahi kuwasiliana na bosi wangu na amejitahidi kushirikiana na mimi vizuri. Kwa hiyo kazi yake inaenda vizuri. Na nitambue kwamba bosi wangu akifanikiwa, na mimi pia nafanikiwa. Kwa hiyo nafanya kazi yangu kwa bidii ili bosi afurahi na mimi niweze kufurahi. Bosi akifurahi ndio furaha yangu, kwa sababu bosi akifurahi akinipeleka hoteli kubwa kubwa, mimi niwape ushuhuda mmoja. Kwa kweli ukikaa na bosi vizuri, wao sio malaika, na sisi pia sio malaika. Lakini siku moja nilifanywa surprise na bosi wangu. Nilifika nyumbani, nilikuta bosi wangu amenifanyia usafi chumbani kwangu. Ni bosi. Lakini ni kwa sababu alitambua thamani yangu. Alitambua yale ninayoyafanya. Aliniwekea maua mpaka kitandani. Nilimuuliza bosi, basi unanipeleka honeymoon? Kwa kweli alinifanyia, nilifurahi kwa sababu yeye amefurahi na yeye akaamua kunifurahisha. Kwa jambo lolote kwa kweli namshukuru sana bosi wangu kwa kupitia Wadada Center. Nadhani nimemaliza.
Jamani, pigeni makofi. Leo msipoondoka na vitu basi nyinyi ni kizazi cha kifo. Yaani nyinyi basi. Maana mna bahati leo wadada waliokuja leo wote ni nondo. Kazi ipo, eh? Kumbe masuper dada wako wengi. Tunasogea jamani masuper dada. Kumbe ile milioni 1 inabidi iwe na nusu sasa hivi. Tunaendelea.
Kwa kuongezea, kuna wakati unaweza ukaona jambo linakuwa linaharibika au linakuwa gumu kwa sababu tu ya kutokuwa na mawasiliano mazuri. Lile jambo linaharibika. Huwezi kutoa suluhu. Yaani kutoa suluhu. Lazima dada ujitahidi kutoa suluhu. Ukikaa kimya na jambo linaharibika, ina maana bosi akiona hiki kimeharibika basi hawezi kukupa thamani. Lakini unatakiwa sasa uwe na suluhu kwenye jambo fulani kwamba
Tupe mfano. Au suluhu wewe unaifanyaje? Au suluhu yako ni ipi wewe?
Ofisini kwangu.
Ndo unaifanyaje? Unafanya nini ili iwe suluhu?
Okay. Kwa mfano, mteja amekuja ofisini, ana changamoto yake iliwahi kutokea kwenye ofisi nyingine, alipeleka nguo sehemu nyingine, akaileta ofisini kwetu.